What's up fellas? Kama kawa, ase ni siku ingine tena, kipindi kingine tena, interview ndani ya Uni Magazine ikiwa inapeperushwa na Bibo TV Online au vipi? Ya leo niko na mgeni ambaye tutakwenda kupiga naye story mbili tatu, atakwenda kutueleza yeye ni nani na vitu gani anafanya. Tutakwenda kumjua vizuri zaidi, yeye atatuambia au vipi? Kwa wale ambao hawakujui au ambao wanahitaji kukujua zaidi, unaitwa nani, unapatikana wapi na unajihusisha na nini?
Kwa majina mimi wanapenda kuniita HakeemMapenzi. Mapenzi. Hakeem.
Kwa nini imekuwa HakeemMapenzi?
Hili jina lilitokea baada ya kuna movie fulani tulikuwa tunafanya. Sasa script scene za ndani mule ndo nikapata jina la HakeemMapenzi.
Jina lako kabisa halisi, mbali na ili la kisanii ambalo umelipata kwa shughuli za kisanii, tuseme jina lako kabisa halisi ni jina gani?
Hussein, naitwa Hussein.
Hussein, unajihusisha na nini? Unasoma au usomi? Na kama usomi unajihusisha na nini mbali na hivyo?
Of course mi ni mwanachuo. Nasoma chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Pia najihusisha na sanaa. Sanaa ya uigizaji, sanaa ya modeling, pia ni dancer mzuri, vitu kama hivyo.
That's good, that's good. Hakeem, unasoma pia unafanya sanaa, right? Vinaingiliana kweli au ndo vile tuna force tu iwe kwa sababu ndo kitu tunachokipenda na nini?
Ni muda mzuri tu. Ukijipangilia muda mzuri, muda fulani wa kufanya vitu fulani, muda fulani wa kufanya vitu fulani, mambo yote yanakuwa sawa.
HakeemMapenzi, wewe mwenyeji wa wapi Hakeem?
Mimi mwenyeji wa Dodoma.
Hii Dodoma sehemu gani?
Dodoma Hazina, majengo ya poti, mwenyeji.
Kwa hiyo wewe mwenyeji sana wa huku kwetu, uongo?
Nyumbani kabisa.
Hakeem. Bana, kwa majina matatu umetutajia jina moja tu, kwa majina matatu ya kwako, umri wako pia tuelezee.
Kwa majina matatu ni Hussein Juma Muhammad. Umri of course na miaka 23. Na miaka 23 hivyo.
Kwenye maisha yako unapendelea nini Hakeem?
Kwenye maisha yangu. Mimi kitu kikubwa katika maisha yangu napenda amani, kwa sababu amani ndio kila kitu. Ukiwa na amani vitu vingine vinakuja.
Ni vitu gani ambavyo unavipenda vitu mbali na kusema kwamba unapenda amani? Unajua, kwa mfano kama upande wangu mimi napenda sana kusikiliza muziki, kuigiza kidogo. Unajua wewe kwa upande wako ni vitu gani ambavyo unapenda sana kufanya kwenye maisha yako?
Mimi napenda muziki na movie.
Muziki ya aina gani unapenda?
Mimi napenda hip hop. Zote nasikiliza. Bongo Flava pia nasikiliza. Miziki ya zamani zilipendwa pia nasikiliza. Miziki aina nyingi nasikiliza.
Kipi kinakuvutia kwenye hip hop?
Hip hop, uandishi. Uandishi, misamiati inayotumika kule ndio kitu ambacho kinanivutia. Pia mafunzo yanayotoka kwenye hip hop.
Mstari gani mkali wa hip hop ambao uliwahi kusikiliza au mistari ipi uliwahi kuisikiliza aliandika mtu ukasema da, hii mistari imesukwa mzee?
Kuna mstari wa Disaster Vina. Kuna hiyo nyimbo inaitwa Kikaoni. Anakuambia najivunia kulala na mkeo, nimevumilia sana na leo, sijali kama utanipiga au kunikaba koromeo au utanivunja na kuniacha kimeo. Hiyo ni nyimbo ambayo alikuwa anaelezea mwanaume ambaye amemwacha mke wake akawa anahangaika na wanawake wengine. Of course mwanaume mwenye kazi, mwenye maisha mazuri, lakini hajali kuhusu familia yake. Kwa hiyo ni muziki mzuri ambayo inafundisha. Ni mistari mizuri ambayo inafundisha pia.
Hey, Hakeem, kwa katika career yako yote ya kuigiza, issue za modeling, fashion na vitu kama hivyo, Ni matukio gani makubwa ambayo ushawahi kufanya au ushawahi kushiriki ambayo mpaka sasa unajivunia, "Ah, tukio fulani nilikuwepo lile"?
Nimeshashiriki matukio mengi ya ikiwemo tukio la Bright, ya nishashiriki kwenye sikukuu za kiserikali, ya nishashiriki matamasha mengi ya vyuo mengi, ya ni mengi.
Na katika hayo matamasha ambayo umeshiriki, hayo matukio makubwa ambayo umeshiriki, yamekupush vipi kwenye career yako au kwenye kitu ambacho unakifanya? Umesogea kwa namna fulani au uko pale pale?
Of course kila kitu kina effect zake. Ya, kuna negative na positive. Kila kitu ambacho nimekifanya kimenipush kwa namna yake. Ya, kuna sehemu fulani ambayo nimefika ambayo naona yes, nimefika sehemu fulani. Lakini bado still kuna sehemu ambayo unataka kufika bado hujafika, lakini kidogo inakuwa imekusogeza. Kwa hiyo mi kwangu naweza nikasema imenisogeza kwa sehemu fulani. Ya, najivunia.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo katika maisha yako yote ulioishi pamoja na kipaji chako? Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo ukasema da, hii ilikuwa ngumu sana?
Changamoto kubwa ambayo naweza nikasema ni changamoto kubwa kwa vijana ambao wana vipaji. Kitu kikubwa ni ile kukatishwa tamaa. Kwamba, huyu anafanya kitu fulani hawezi. Yani zile, lakini mwisho wa siku unakuja unafanya kitu, watu wanaona, wana appreciate, wanasema ya najua. Hivyo pia vifaa, management, yani vitu kama hivyo yani. Ni vile vile ambavyo vipo katika career ya kila siku, sanaa, watu wanavyokutana navyo vitu ni vile vile. Kwangu havijabadilika, ni vile vile.
Wako aishawahi kukukataza labda au wazazi wako washawahi kukukataza kujihusisha na vitu ambavyo wewe unaona kama hii ni pati ya sanaa yangu au ya pati ya kitu ambacho mimi nakukubali?
Of course nishapitia hiyo ile unachelewa kurudi nyumbani shule, muda wa shule umeisha, unaingia kwenye sanaa nini, unachelewa kurudi nyumbani nini. Nishai kupitia hiyo, nishai kukatazwa, lakini mwisho wa siku kukaa chini na mzazi kumwelekeza hivi na mzazi kujua unapenda nini, basi anakuruhusu. Lakini nishapitia changamoto kama hizo. Yeah.
Tukizungumzia kuhusiana na career yako, kuhusiana na jina ambalo umelipata ndani ya career yako, HakeemMapenzi, unaonekana uko interested sana na issue za kimapenzi, right?
Naweza nikasema hivyo, yeah. Naweza nikasema hivyo.
Una demu au una mademu?
Mimi nina demu.
Si. Kuna maneno fulani nimeyasikia mtaani, though hayana uhakika, lakini tetesi kama wako sio yupo wako.
Mimi na mke wangu, naweza niseme labda nina mke wangu ndiye mmoja. Neema.
That's good bro, that's good for your health na vitu vingine. Unajua sometimes kuwa na mke au kuwa na mpenzi mmoja is good, tena kwa mtu ambaye una malengo ya mbele nini, kwa sababu mbeleni tunatakiwa tu enjoy yale maisha ambayo tumeyatengeneza kwenye ujana. Sasa ukija ukienjoy labda unaumwa au haupo tena, inakuwa hai make sense, right? Okay, tuende kwenye maswali mafupi ambayo nafikiri yatahitaji majibu ya short sana kutoka kwako. Sawa? Kwenye fashion Hombolo hii au kwenye fashion kwenye crew yenu, ni katika wenzako wa fashion wa kiume, ni nani ambaye unaona kidogo anakutikisa?
Sijaona.
Unajikubali kwenye nini labda?
Mimi najikubali katika kila kitu yani. Muonekano, kila kitu, kuvaa najikubali. Yeah.
Kwa hiyo kwa Hombolo hii hakuna ambaye tuseme kwenye fashion ambaye anakutikisa?
Hamna.
Okay. Kwenye crew yako ni girl gani ambaye unakubali, like ukimwona amevaa you're like, ah, huyu amependeza au huyu anajua kuvaa?
Eva.
Kwa nini Eva?
Kwa sababu unajua kila mtu ana jicho lake. Yeah. Kwa mimi naweza nikasema jicho langu limemwona yeye. Yeye akivaa naona yeah, she's cool.
Ni nguo za aina gani ambazo ukivaa wewe unakuwa very confident, hata ukipita mbele za watu unaona like mimi najua tu nimependeza?
Official dress.
Kwa nini official?
Kwa sababu unajua tofauti na mavazi ya kimtaani nini, Official inakubeba sehemu yoyote, unajua eh? Yeah, official inakubeba sehemu yoyote. Alafu pia nikivaa official na feel comfortable kwamba naweza nikatembea sehemu yoyote. Pia ni vazi ambalo lina heshima yake, tofauti ukivaa jeans, ukivaa t-shirt. Kwa hiyo official napendelea sana kuvaa official kwa sababu naona, yeah, niko official.
Ni rangi gani au nguo za rangi gani ambazo ukivaa wewe mwenyewe unaona, ah, hii nguo nzuri?
Mi napenda red na white.
Why red?
Napenda tu. Yeah.
Okay. Swali la mwisho, uko kwenye tuzo za State LGTI Awards, right?
Yeah, sure.
Nominated kwenye category kadhaa, si ndivyo? Okay, tutakupa muda utuambie ni category gani ambazo umekuwa nominated kushiriki, na katika hizo category tukitaka kukupigia kura au mashabiki zako wanapotaka kukupigia kura wafanye nini na nini na nini haswa. Sawa? Okay, karibu.
Cha kwanza napenda kutumia nafasi hii kwa wanachuo wenzangu, marafiki, ndugu, jamaa. Nipo nominated katika tuzo za State LGTI Awards na nipo katika category mbili, category ya Best Male Photogenic na ya actor. Jinsi ya kunipigia kura katika Instagram, unaingia Instagram kwanza. Baada ya kuingia Instagram katika page ya State LGTI Awards kuna picha ambazo zipo za watu ambao wako nominated. Yeah. Kuna picha yangu iko pale katika category ya photogenic na actor. Jinsi ya kunipigia kura katika photogenic, unaenda katika picha yangu, una like picha, una follow page. Baada ya hapo una comment pale, kuna kodi ambayo ipo. Kodi yangu ya photogenic ni BMP02. Kodi yangu ya actor ni BA01. Yeah.
Na mwishoni kabisa, kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano Instagram, Facebook na vitu vingine, unapatikana kwa majina gani?
Instagram natumia HakeemMapenzi, Facebook natumia Mods Cubit. Yeah.
Una nafasi ya kuwashauri watu wanaokuzunguka. Mwisho kabisa kabla hujaondoka, una neno gani la kuambia watu wanaokuzunguka kama ushauri, kama neno la kuachia?
Kwa vijana wenzangu, kwanza wanafunzi wenzangu, wanachuo wenzangu, mimi napenda kuwashauri, cha kwanza tuzingatie ambacho kimetuleta. Unajua, tuzingatie ambacho kimetuleta, tumekuja kusoma, tusome, mambo mengine yapo. Kwa wale ambao wanafanya sanaa wasikate tamaa, kwa sababu unajua sanaa, kuna watu wanakatishwa tamaa sana kwenye swala la upande wa sanaa. Unaweza ukaambiwa hujui, unaweza ukaambiwa oh, muda bado. Changamoto ni nyingi sana zinatokea, lakini mimi napenda kuwashauri kwamba kama unajua una kipaji, unajua kabisa naweza kufanya kitu fulani, usikate tamaa, pambana, kwa sababu hata walioanza, hata ambao wako juu sasa hivi na wenyewe walipambana na walikutana na changamoto kama hizo, lakini still wakafight na mpaka leo tunawaona na tunawaita ma role model wetu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kwamba unaweza, ukipambana hivyo. Kingine, naombeni mnipigie kura, nawapenda sana.
That's good, that's good mzee. Haina noma. Karibu tena mwanangu. Karibu.
Nashukuru.